Afrika Kusini na dunia kwa ujumla inaendelea kuomboleza kifo cha Winnie Mandela aliyekuwa mke wa hayati Nelson Mandela, rais wa kwanza mweusi wa taifa hilo. Winnie alifariki juzi Jumatatu Aprili 2 mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 81. Winnie alikuwa mke wa pili wa Nelson Mandela. Aliolewa na Mandela baada ya Mandela kuachana na mke wake wa kwanza Evelyn. Ndoa ya Mandela na Winnie ilidumu kwa miaka 38 hadi walipoachana rasmi mwaka 1996. Mandela alioa kwa mara ya tatu mwaka 1998 Julai 18 kwenye birthday yake ya 80. Alimuoa Graca Machel aliyekuwa mke wa marehemu rais wa Msumbiji Samora Machel aliyekufa kwenye ajali ya ndege Afrika Kusini mwaka 1986. Hata hivyo, wanawake hawa wote watatu ambao wamewahi kuwa wake wa Nelson Mandela wameonekana kuwa na amani baina yao. Hata katika msiba wa Mandela mwaka 2013 walionekana kuwa bega kwa bega katika maombolezo hayo. Kutokana na kifo cha Winnie Mandela, Graca ambaye ndiye aliyekuwa mke wa Mandela hadi kifo chake ameandika barua ya upendo kwa marehemu Winnie Mandela. Barua hiyo inasema hivi: dada yangu mkubwa, ni kwa moyo mzito sana ninapokuzungumzia leo. Ninapojitahidi kukubali kuondoka kwako, ninajifariji kwa ukweli kwamba umepanda juu ili uwe moja kati ya nyota zinazoangaza zaidi kwenye mbingu, ambapo utabaki milele kuangaza sana. Utaendelea kutumika kama kiongozi wa familia yako, taifa lako, Afrika yetu pendwa na zaidi sana dunia yote. Maisha yasiyo ya kawaida ulioishi ni mfano wa ujasiri wenye nguvu na shauku isiyoweza kutosha, ambayo ni chanzo cha msukumo kwetu wote kwa jinsi ya kukabiliana na changamoto kwa nguvu isiyotetereka. Asante kwa hekima yako ya kipekee, upinzani wako mkali na uzuri wako maridadi. Kwa bahati nzuri, nyota huangaza zaidi wakati wa giza. Najua utaendelea kuangaza anga letu hata katika nyakati za dhoruba na mawingu. Urithi wako utakuwa ni nuru inayotutia moyo tunavyoendelea kupata mwongozo na nguvu wakati wa magumu. Uliwapenda watu wetu bila masharti na ulijitoa sadaka katika mengi kwa ajili ya uhuru wetu. Ni sala yangu kwamba kama vile salamu zinavyotolewa kutokana na kuondoka kwako nyumbani na nje ya nchi, sisi wote tutunze ndani yetu maadili uliyosaidia kuyaunda na kuzaliwa na yakaweza kuishi. Kama taifa natumaini tutasimama imara bila kuyumbishwa kama ulivyokuwa wewe katika kutetea na kuzilinda haki zetu. Kama moja ya nyota zing'aazo sana, endelea kuwa simba jike shujaa ambaye utalinda watoto na wajukuu zako. Ipe joto mioyo yao ili kwamba kuondoka kwako kukiwa kumewatingisha zisivunjike roho zao. Urithi wako ni wa milele. Pumzika kwa amani kama unavyostahili dada yangu. Pendo na heshima daima, mdogo wako Graca. Na huo ndio ujumbe ulioandikwa na Graca Machel kwenda kwa marehemu Winnie Mandela. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu millardayo.com na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janeth Mesomapya.